Kulikuwa na nyimbo 16 kwenye albamu ya Rising Tide ya kundi la Fort Minor. Albamu hii ilitoka tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2005. Hii ilikuwa ni albamu ya pekee ya kwao Fort Minor. Baada ya Introduction, ngoma ya pili kwenye albamu hiyo ilikuwa ni Remember the Name. Remember the Name ndio wimbo maarufu zaidi katika albamu hii kwa sababu unatumika na watu wengi wanaotaka kufanya mambo yao yatimie kwa jitihada kubwa sana. Hii ni Beyond the Game. Mimi ni Rich Kiza. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain and 100% reason to remember the name. Yani asilimia 10 za bahati, asilimia 20 za ujuzi, asilimia 15 za mapenzi ya kile unachokifanya, asilimia 5 ya starehe, asilimia 50 ya maumivu na asilimia 100 za kukumbuka jina lenyewe. Unaweza kuniambia Bayer Leverkusen wametumia asilimia ngapi hapa? Ni zaidi ya asilimia 100 zimetumika katika mafanikio yao makubwa ya msimu huu. Bahati ilikuwa kwa uchache sana, lakini bahati haiji kirahisi, inakuja kwa yule anayekaza. Kumaliza kwa msimu wa Bundesliga pasi na kupoteza mchezo wowote na kuwa timu ya kwanza kufanya hivyo kwenye ligi kuu ya nchini Ujerumani ni jambo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika ligi hiyo. Mpaka sasa wakiwa wamecheza michezo 51 pasi na kupoteza, huku fainali mbili zikiwa zinawasubiri, moja ya DFB Pokal dhidi ya Kaiserslautern na Europa League dhidi ya Atalanta. Waliajiri makocha wengi na kuwafukuza vile vile, lakini hakuna chochote ambacho walikipata licha ya kwamba ni timu ambayo ilianzishwa zaidi ya miaka 119 iliyopita. Imani ya wengi iliamini kwamba uteuzi wa XABI Alonso kujiunga na Bayer Leverkusen ni mwendelezo wa harakati zisizo na faida kwa Bayer Leverkusen. Tena ukiangalia, XABI Alonso ni kocha mchanga tu kwenye kiwanda cha ukocha, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa timu ya pili ya Real Sociedad. Msimu 2022-23 aliikuta Bayer Leverkusen ikiwa nafasi ya 17, lakini baada ya msimu kumalizika Bayer Leverkusen walimaliza msimu wakiwa nafasi ya 6 na pointi zao 50. Roho ya kikatili na hasira pindi waingiapo kwenye pitch iliambukizwa kwenye nafsi za vijana waliopewa dhamana ya kuvaa uso Bayer Leverkusen tangu muda huo. Jeremy Frimpong alifikiri kwa nini yuko pale kitokea Uholanzi. Piero Hincapie aliwaza kilomita nyingi za mito, bahari na mabonde alizovuka kusudi tu afike Ulaya kutokea nchini Ecuador. Ezequiel Palacios aliacha utukutu wake huko Argentina akaenda Ulaya kufanya kazi. Florian Wirtz akaambiwa, wewe kiumri ni mdogo lakini kipaji chako ni kikubwa, weka boli chini, nataka uhakikishe akina Patrick Schick na Victor Boniface wanafunga mabao mengi kupitia wewe. Granit Xhaka, tunataka uongozi wako hapa kuliko utukutu wako. Jonas Hofmann, tuletee ambacho huku hapa mashabiki wa Borussia Mönchengladbach. Alejandro Grimaldo, tunataka ushirikiana na Jeremy Frimpong kuhakikisha timu inapata mabao mengi kupitia nyie. Jonathan Tah na jeshi lako mtahakikisha ulinzi ni mkubwa. Robert Andrich, Amin Adli, Nathan Tella, Borja Iglesias na Adam Hlozek mtakuwa super subs. Hili ndio lilikuwa jeshi la Bayer Leverkusen msimu huu. Zile comebacks walizokuwa wakizifanya dakika ya 97 karibia kila mechi zilikuwa zinamfanya admin wa page yao kurudi kwenye kompyuta na kufuta caption ya first defeat of the season. Pia kuna kipindi nilimsikia XABI Alonso akisema kwamba watu wanaweza kufikiri wao wanawaza tu kuwa wamiliki kwenye mpira, lakini kumbe pia wakati mwingine wanataka kuwa wamiliki kwenye kukaba sana. Ndio maana amekuwa muumini mzuri wa mfumo wa 3-4-2-1 tangu amekuja, akiwa na walinzi watatu nyuma, wingbacks wawili, viungo wawili wa kati, viungo wawili washambuliaji na mshambuliaji mmoja. Florian Wirtz anamuona XABI Alonso anapiga pasi ya maana kwenye mazoezi, kwa nini asiwe serious kwenye mechi? Pengine hili linaweza lisitokee msimu ujao, na hata ikitokea, jina la XABI Alonso litabaki kwenye vitabu vya dhahabu katika maktaba ya Bayer Leverkusen. Jeshi hili alilofundisha XABI Alonso litakumbukwa milele. Wana kila dalili ya kuchukua treble msimu huu. Hizi ni sababu zaidi ya 100 zitakazofanya mashabiki wa Red and Black kukumbuka jina la XABI Alonso na wanajeshi wake. Hapa ndipo Fort Minor alisema 100% reason to remember the name. Hii ni Beyond the Game. Mimi ni Rich Kiza na hii ni Crown Media.